Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo amefanya ziara katika kijiji cha Gemai kilichoko kata ya Mkumbara tarafa ya Mombo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Lengo ni kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa kijiji hicho na kuona namna ya kuzitatua, ikiwemo mgogoro wa ardhi kati ya kijiji hicho na kijiji jirani cha Goha. Akizungumza katika mkutano na wanakijiji hao wa Gemai, Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amesema.
Mkuu wa wilaya anapeperusha bendera, maana yake yuko kwa wananchi wake. Ile ni gari la mkuu wa wilaya wa Korogwe. Ingekuwa ni Lushoto, ina maana ningeshusha ile bendera. Tanzania sio nchi ya migogoro, na Watanzania hawapendi migogoro, wanapenda amani. Kwa hiyo hilo, muishi kwa amani, mlale usingizi, sijui tutaletewa barabara, sijui mtaletewa kila kitu. Ndio maana wataalamu wako hapa, kila mmoja ataelezea jinsi ambavyo atafikia wananchi wa Gemai. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kuleta huduma kwa Gemai, nikiamini kwamba Gemai mko Korogwe. Hili la mgogoro wa Goha na Gemai na lenyewe linazungumzika. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wanatupa maneno ya kutuvuruga vuruga tu, kutuchonganisha kutuchonganisha tu. Na hata ukiuliza huu mgogoro umeanziaanziaje, kuna watu wameuanzisha kutuvuruga tu. Sasa na sisi tunakubali kuvurugika, tusikubali kuvurugika. Hata nyumbani huwa tunagombana, hata baba na mama wanagombana, lakini wanakaa wanazungumza, yanaisha. Ndio Mungu alivyotuumba sisi wanadamu. Tunakaa pamoja, tunagombana, tunakaa mezani, tunapatana, tunaelewana. Lazima tutafute suluhisho ya mambo ambayo yanatugombanisha. Kwa hiyo hata hili pia linatatulika. Sasa niwaombe, kwa sababu leo ndo nimefika, nilimwomba mwenyekiti nipate ramani hiyo ambayo ilikuwa naizungumzia, ambayo anasema ni tofauti na hiyo iliyokuja. Nitachukua mimi hii ramani, tunao wataalam watatupa ramani hiyo nyingine, lakini ili kupata uwakilishi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hatujaja hapa kuongea au kupiga siasa, tumekuja hapa kutatua kero kwa vitendo, kwa sababu hili linahusisha vijiji viwili, na leo tuko hapa Gemai, Wanagoha hawapo, hatuwezi kupata ufumbuzi hapa. Tumeelewana? Lazima tukae Gemai, tukae na Goha, Gemai azungumze, Goha azungumze, tupate ramani, wataalamu watuambie, tukubaliane. Natamka hivi, hili hapa nitaomba nipate uongozi wa kijiji cha Gemai. Mtendaji, utawapa taarifa uongozi wa kijiji cha Goha. Tukae ofisini tarehe 9. Tarehe 9 itakuwa lini? Jumanne. Tarehe 9 ndio kwa nimepanga ziara ya kuja huku, lakini niliona mbali, nikasema nije niongee na wananchi, wana shauku kubwa. Kwa hiyo tarehe 9 badala ya kuja, nitataka uwakilishi wa uongozi wa vijiji vyote viwili ili tuanze mazungumzo, tuwe na uelewa wa pamoja, ukweli ujulikane.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Gemai wamemshukuru mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi kwa kuwatembelea katika kijiji chao na kuahidi kuwatatulia kero hiyo ya ardhi iliyodumu kwa muda mrefu.
Ninashukuru sana mkuu wa wilaya kuja, kwa sababu kuna kitu kimoja tumeambiwa kwamba nyinyi hamjulikani mko wapi. Kwanza hamna mbuga, Korogwe hampo wala Mombo hampo, na nikielewa kwamba mimi kutokea mkoloni niko hapa mpaka tano imeanza, ni sisi watu kata makadi ya tano hapa, lakini leo nikiambiwa, lakini tunatawaliwa Korogwe, lakini leo nikiambiwa hupo mahali popote, kweli nilipata uchungu sana. Lakini karibu na hapo nasema asante sana mkuu wa wilaya amelitatua hilo jambo. Sasa roho yangu jioni nikifika inaona nafuu kidogo. Ninashukuru kabisa, ninashukuru kwa dhati, na Mwenyezi Mungu ampe kila laheri Rais Suluhu Hassan, Mungu ambariki
Asante. Asante.
aweze kuchukua muda mrefu kama mimi nilivyochukua muda mrefu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, tupo katika kijiji cha Gemai kilichopo tarafa ya Mombo wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo ameweza kutembelea katika kijiji hichi na kufanya ziara. Lengo ni kufanya mazungumzo na kutatua mgogoro wa ardhi ambao upo katika eneo hili. Tumeona mkuu wa wilaya ameweza kuonyesha njia ya utatuzi wa mgogoro huo, ambapo tarehe 9 mwezi huu
Wa 8 mwaka 2022.
atakaa na wanakijiji wa Gemai na wanakijiji wa Goha ili kuona namna gani wanaweza kutatua kero hii. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Gemai kilichoko kata ya Mkumbara tarafa ya Mombo wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.